Kama wengi wenu mjuavyo, mfuko wa mawasiliano kwa wote ulianzishwa ili kuhakikisha pamoja na mambo mengine mawasiliano ya simu yanafika kwenye jamii yenye mawasiliano hafifu Tanzania. Hatua hii ni moja ya utekelezaji wa Sera ya Taifa ya TEHAMA ambayo imetokana na ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015. Serikali inatumaini kuwa kupitia TTCL itawezesha upelekaji wa huduma ya mawasiliano pale ambapo huduma hii haipatikani kwa sasa na hasa kwenye maeneo lengwa. Serikali inalihimiza Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL kuendelea kutoa ushirikiano kwenye miradi inayotangazwa na UCSAF kwa kushiriki kikamilifu katika zabuni za aina mbalimbali siku za usoni ili kufanikisha mawasiliano kufikia katika kila kona ya Tanzania. Hii itawezesha taifa kupata manufaa yanayotazamiwa na yenye kuleta tija na ufanisi katika sekta hii ya mawasiliano, lakini na pili, kutoa huduma za kijamii kupitia mawasiliano. Mabibi na mabwana, upelekwaji wa huduma ya mawasiliano umeendelea kuwa chachu ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika maeneo mbalimbali. Serikali inathamini mchango wa TTCL kwa kuyafikia maeneo yenye changamoto mbalimbali zikiwemo ukosefu au uduni wa miundombinu wezeshi kama vile umeme, barabara na nyinginezo. Ni wazi kuwa uwepo wa miundombinu hiyo unapunguza gharama za uendeshaji wa miundombinu ya mawasiliano, lakini pia na gharama kwa watumiaji. Serikali inatambua kuwa katika zabuni hii mfuko unatoa ruzuku ya kiasi cha shilingi 160 milioni kwa kata ambayo inakidhi kwa sehemu tu ya gharama nzima ya miundombinu ya mawasiliano, wakati ambapo gharama halisi ni kubwa zaidi. 160 milioni. Kwa hiyo ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 600. Hivyo basi TTCL italazimika kugharamia gharama iliyobaki kukamilisha mradi huu. Ndio maana nimesema tunahitaji sheria hapa, kwa sababu kuna fedha ambayo yeye ataitoa ili sasa ndio mradi uweze kukamilika, na hii fedha anayoitoa itabidi iende kwenye utaratibu wa sheria ya manunuzi. Hata hivyo, serikali inatarajia kuwa ruzuku inayotolewa na UCSAF itanufaisha sio tu mtoa huduma ya mawasiliano husika, bali pia wananchi wa maeneo husika kutokana na maendeleo ya kiuchumi na kijamii yatakayoletwa na upatikanaji wa huduma ya mawasiliano. Serikali inatoa wito kwa TTCL kuendelea kushiriki na kutekeleza kikamilifu miradi ya mfuko ili kutoa fursa ya kuchochea upelekwaji wa mawasiliano vijijini na maeneo ya mijini yasiyo na mvuto wa kibiashara.